That we concern ourselves more on how to maintain what we receive from God. Because receiving from God is easy, but who can maintain what we receive? So inatupasa sana tutake kujua zaidi jinsi tutaweza kutunza kile tunapokea kutoka kwa Mungu. Because most of the time tunapoomba Mungu anajibu. Lakini shida ya mwanadamu ni kutunza ile miracle, ile blessing, ile victory, ile ushindi. So Psalms 15 inasema, Psalms 15 verse 1, Lord, who may abide in your tabernacle? Who may dwell in your holy hill? He who walks upright. In other words, chapter hii inaongelea kuhusu jinsi tunaweza kumaintain Mungu ndani yetu, jinsi tunaweza kumaintain ile kitu tunatoa kwa Mungu, uponyaji, baraka, deliverance, all that. Because hata leo tukiomba, I am sure kama sio sisi wote, wengi wetu tutapokea kutoka kwa Mungu. But the question is this: how many will keep it for long? Because kuna kanuni za Bible lazima uzingatie ili kile unapokea kutoka kwa Mungu kiwe permanent. So wanasema mtu atakayetunza Mungu ama kile atapokea ni yule anatembea katika njia za haki. He who walks, that is verse number 2. He who walks uprightly and works righteousness and speaks the truth in the heart. Anayefanya matendo ya haki na anayetembea, neno linasema anayetembea, verse number 2b, he works righteousness and speaks the truth and walks uprightly. Anatembea njia za haki, anafanya haki, anaongea ukweli katika moyo wake. Verse 3 inasema, he who does not backbite with the tongue, asiyeongea mabaya na ulimi wake ama masengenyo. Kumbe masengenyo ni ile unaongea kuhusu, una report kuhusu mtu mwingine ama kitu kingine, na ile una report ni wrong. Okay? For wrong reasons, bad motive, maybe kuharibu jina ama kuharibu testimony ya ule mtu, backbite. Verse number 3 naendelea kusema, nor does evil to his neighbor, afanyaki mabaya kwa jirani yake, na does he take up a reproach against his friend, na alipisi kisasi. In whose eyes a vile person is despised, but he honors those who fear the Lord. Anaheshimu wale wanamheshimu Mungu. He who swears to his own heart and does not change. Kukiri kwake ni kwa haki. Verse 5. He who does not put out his money at usury, nor does he take a bribe against the innocent. Achukui hongo.
5b inasema, he who does these things shall never be moved. Praise God. So this is what we need to know more. Tujishughulishe sana na kujua jinsi tutatunza kile tunapokea kwa Mungu. Can I tell you, ukiwa katika imani, hata kwa nyumba yako, ukipiga magoti kuomba katika imani kulingana na neno, na ukiomba katika roho, ombi lako Mungu anasikia na probably utapata majibu. But our main problem is this, hatujui kutunza zile baraka tunachukua kwa Mungu, sababu tutabarikiwa tu saa hii, lakini tukitoka pale nje, backbite. Maandiko inasema backbite, masengenyo, kuripoti vibaya kuhusu wengine, inaongea kuhusu kwenda kule kusiofaa, kufanya isiyo si haki, kuongea vibaya na ulimi, kulipiza kisasi, kuchukua ongo ama kupeana ongo. Inaongea mambo mengi sana. You take your time, ukifika kwa nyumba usome Psalms 15. Utaona jinsi uta maintain, because I am sure Mungu hawezi kusema leo ni special service then akose kuja. Mimi nishaona hii ibada yote hata kabla hatujakuja. I have seen what will happen. I can tell you, today is your day. But at the same time, I must also tell you, you must learn how to maintain God. Usiwe mtu wa kukasirika haraka. Usiwe mtu wa kutokusamehe. Usiwe mtu wa kulipiza kisasi. No matter utafanyiwaje. Because shetani ni spirit. Kile utapewa hapa na Mungu umebeba, ataona katika roho vile unatoka umebeba. Miracle umeombea for a long time. The devil will see. He knows. So wataanza kuplan. Before ufike kwa nyumba, anaweza kutumia caretaker, anaweza kutumia jirani, anaweza kutumia your spouse, anaweza kutumia your children, anaweza kutumia your parents. He can use anybody just to cross you in a bad way so you can react negative, kupoteza ile baraka. Sema Mungu kwa sauti, Mungu nisaidie, nitunze kile nitapokea leo. Second Corinthians chapter 6 verse 1. 2 Corinthians 6:1. We then, as workers together with him also, plead with you not to receive the grace of God in vain. For he says, in acceptable time I have heard you, and in the day of salvation I have helped you. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Are you following? Can I repeat again? Verse 2 inasema, for he says, Mungu anasemaje? In accepted time, kwa wakati uliokubalika nimekusikia na nimekukubali. And in the day of salvation nimekusaidia. Na anarudi anafafanua vizuri, anasema sasa ndio wakati uliokubalika. Na anaeleza tena anasema sasa ndiyo siku ya wokovu wako. Ni Ningekuwa naongea na mtu anangojea Mungu, najua angesema amen. Maandiko inaposema leo ni siku yako ya wokovu, inamaanisha nini? Inamaanisha wokovu ni kuwa kwa ile position ambayo umetamani sana kufika. Mungu ametamani akufikisha. Ni mahali umepata ile kitu ambayo kinaleta amani, kinaleta kutosheleka, kinaleta contentment. Because kuna watu hapo wanasema Mungu ukinipea hii na hii tafurahi. Tafurahi. So salvation ni wewe kupewa hiyo kitu ndio upate amani na furaha. Bwana asifiwe. Na si Mungu amesema this is the day. Amen. I wish you people could open your spirit eyes to see and hear what I'm saying and understand who is talking to you. Because siku ile ya wokovu wa wana wa Mungu mara mingi wanapatango wamelala na malaika wa Mungu wanapita. Nilikuwa naangalia mama moja kwa vision yangu leo asubuhi hapa tu kwa ibada, na amekaa hapo ananiangalia vizuri. Mtoto wake ambaye amekuwa na shida miaka nyingi, mi naona na macho amesimama hatua 3-4 mbele yake, na mtoto anaruka, anafurahi, oh, nimepona, oh, nimekombolewa, look at me, look at me. Mama yake angali amekaa chini, aoni mtoto anarukaruka, anashukuru wokovu umefika. So watu wengi wanakutangwa na Mungu akiwa usingizi. Kama vile naongea hivi, wengine hawashikanishi, wanafikiri tu ni normal Tuesday. This is not normal Tuesday. I pray that your eyes be opened. This is the day of your salvation. This is the accepted hour. Lakini can you see? Can you perceive? Mimi nitapita hapo tu, nitakuwekea mkono kama kawaida tu, lakini ile kitu ina happen in the spiritual world, hata huja imagine, it is great. Holy Ghost, do it again, do it again in my life. Open our eyes to see Jesus seated upon the throne. When Jesus went, I went. When he went, we went. His power over us is broken. When Jesus rose, I rose. When he rose, we rose. His power over us is broken. 2 Corinthians 6 We then, as workers together with him, also plead with you not to receive the grace of God in vain. For he says, usipokee neema hii bure tu. Maisha yako enda, wengine wenu mtaenda kiwango hamjafika after today. Ukienda uone hivi, na wewe pandisha maisha yako ya imani. Pandisha maombi. Pandisha kutumikia Mungu. Pandisha matendo yako ya imani. Anasema tusipokee neema hii bure. Kwa maana amesema wakati uliofaa niliwasikia, na siku ya wokovu nikawasaidia. Si unaona leo tutasaidiwa na Mungu. Hata kama uliachwa peke yako, utashikwa mkono leo. Behold, now is the accepted time. Masaa iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Let his will be done. Let his will be done. I don't know the status of your heart, but one thing I can tell you, God will do his will. Atafanya mapenzi yake, na mapenzi yake atakubeba. Please remember, kitoka hapa usiwe umepokea neema hii bure. Pandisha kiwango chako cha imani, pandisha kiwango chako cha maombi, matendo yako. Alafu take time usome Psalms 15 verse 1. Ni nani huyo ambaye ata maintain kile Mungu anampatia? Aendagi kila mahali, aongei uongo, matendo yake ni ya haki, ashuhudii uongo, achukui ama kutoa ongo. Maneno kama haya. Amejitenga na dhambi. Maandiko yanasema ukiwa na mtu kama huyo, kile amepata. Mstari wa mwisho unasema hivi, hatatingizwa na chochote. Hivyo ndivyo neno linasema, hatatingizwa na chochote. Verse 5 mwisho, hiyo ni Psalms 15. He who does these things shall never be moved. Glory to Jesus. Glory to God. So it's up to you now. Every time tunakuja special service, the angels are here. Because this is not work of man. Ingekuwa ni kazi ya mwanadamu, ile magonjwa itapona hapa, haingeweza kupona. Zile shida zitaondoka kwako, asingeweza kuondoka. But because kuna nguvu isiyo ya kawaida ya Roho Mtakatifu, hizo vitu zina bao. So ukisahau yote, shika hii moja. Maintaining presence, kumaintain Mungu. Psalms 15. Meditate hiyo mpaka verse number 5. Then after that, remember, ukienda kwa nyumba, ukitoka hapa, ninakuruhusu enda ukishukuru, ukiimba wimbo wa shukrani. See what the Lord has done. A song like that one. That's what I waited for has come to pass. See what the Lord has done. So ukitoka hapa, enda ukiimba wimbo wa shukrani. Mungu ataona Umeelewa leo ilikuwa siku yako ya wokovu. Nimeeleza siku ya wokovu ni nini, nikasema ni ile siku Mungu ananipea kile nimekuwa nikingojea. Ni ile siku Mungu ananiondolea kilio. Ni ile siku Mungu ameniondolea kuchekelewa na aibu. Nikiomba Mungu aliniambia barriers ama zile vitu zinakuzuia usipenye zitafunjika leo. Because Wakristo wengi wanaishi maisha ya kung'ang'ana. That's why nimesoma ile neno. Kuna mahali unafikanga unablokiwa. Wengine wanablokiwa na dhambi, generational curses. Zinasema hakuna mtu kwenu anapitanga hii level. Hakuna mtu kwenu anaruhusiwa kupanda ndege. Hakuna mtu kwenu anaruhusiwa kuwa na duka supermarket. Hakuna mtu kwenu anaruhusiwa kuwa na familia na watoto. Hakuna mtu kwenu anaruhusiwa kuitwa mbarikiwa. Mungu ameniambia leo hizo baria zote atatoa. But consider Psalms 15. Psalms 15. Nani ata maintain? Nani atakaa na hiyo? Enda usome hiyo. Maintain that this is your day. In Jesus' name we pray.